Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani Mara utakimbia umbali wa kilomita 1097, utazindua, kukagua na kutembelea miradi ya maendeleo 63 yenye thamani ya shilingi bilioni 17.3. Kwanza nianze kwa kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, kwa kutujalia sisi sote kukusanyika hapa kijijini Robanda, wilayani Serengeti, katika mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu.
Ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Naahidi kuulinda, kuutunza na kuufikisha salama wilayani Butiama. Naahidi pia kuwatunza, kuwalinda wakimbiza mwenge wote wa kitaifa na wote ulionikabidhi siku ya leo na kuwakabidhi salama wilayani Butiama.
Kukamilika kwa ujenzi wa mradi huu kunategemewa kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi kutoka asilimia 25 iliyopo hivi sasa na kufikia asilimia 100 sawa na watu 6,678.
Kwa nafasi hii kwa ufupi kabisa kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulipopeleka maombi yetu kwa ajili ya kuona kwamba kijiji hiki kina maji, mama alitusikiliza.
Pongeza ndugu wananchi wana Serengeti kwa namna ambavyo mmeonyesha mapenzi, uzalendo, lakini vile vile ni wapenda maendeleo kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi katika kulaki mwenge wetu wa uhuru. Hongereni sana, makofi mengi sana kwenu. Hongera sana Mheshimiwa Rais na makofi mengi sana kwako.
Serengeti. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo la mradi wa ujenzi wa zahanati Nyiberekera ni kusaidia kuboresha upatikanaji wa huduma za afya katika kijiji cha Nyiberekera na maeneo ya jirani.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kitaalamu.
Daraja matano ambayo ni matokeo mazuri ya Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais aliifanya katika kuhamasisha uhifadhi na utalii. Tunaomba uweze kukagua mradi wetu na kutuzinduria mradi wetu wa hili daraja kwa niaba ya madaraja mengine manne ambayo yamejengwa kwa muundo huu na mfanano huu kama lilivyo hili.
Sababu rushwa ikiwepo katika nchi yetu, maendeleo hayatasonga mbele.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, taasisi ya World Changer Vision inajihusisha na miradi mikubwa minne. Mradi wa kwanza ni kuanzisha chuo cha ufundi, yani Vocation Training College.
Katika kutekeleza agizo hiyo, upandaji wa miti 1500 katika wilaya ya Serengeti kwa kushirikiana na wadau imepanda jumla ya miti 1326,293 katika kata 30.
Ujumbe wa Mwenge mwaka huu unasema ni kutunza mazingira ili kuokoa vyanzo vya maji.